Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 20 ya mwezi wa tatu mwaka 2025. Ramadhani 19 kwa wale wanaofunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Siku nzuri kabisa, siku ya Alhamis. Ni kualikia kunako dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania ilivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tunapatikana kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na mtandao wa X kwa jina la Toka Zamani TV.
Bila kusahau, usisahau kuacha maoni yako kwenye comment hapo chini kwa kile ambacho unakisikiliza na kukitazama kupitia hapa Toka Zamani TV. Na bila kupoteza wakati, tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania.
Tunapewa nguvu na The Mart Supermarket ambayo ipo Dar es Salaam, Kigamboni, Kibada, barabara ya kwenda darajani. Maziwa mtindi na bidhaa za maziwa kutoka Kondiki Moshi, bidhaa za nyama, sausage bora kabisa Tanzania kutoka Peramio, lakini pia vinywaji vya aina mbalimbali vinapatikana hapo, mafuta ya kupikia, lakini pia na bidhaa nyingine nyingi kwa ajili ya matumizi yako wewe ambaye unatutazama wakati huu. Fika hapo ili uweze kupata bidhaa zako mbalimbali ambazo unazihitaji. Kwa mawasiliano zaidi na The Mart Supermarket, piga simu namba 0775946447. Gazeti Habari Leo katika ukurasa wake wa mbele, habari iliyopewa kipaumbele ni Samia ahimiza utu na weledi, ashukuru wa Tanzania, Majaliwa asema katimiza ahadi, mwanasheria mkuu ampongeza marekebisho ya sheria ya habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Gazeti limeandika thamani miundombinu barabara yafikia trilioni 40. Habari ni katika kurasa za 8 za gazeti hili. Viwanda 17 vya mbolea vyaongezeka miaka 4. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 7 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika upotevu wa maji watia hasara bilioni 114, Biteko atoa agizo. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 18. MSD yaimarisha usafishaji damu, gharama kupungua. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Tume yaongeza vituo vifaa vya kujiandikisha da. Habari katika ukurasa wa 4. Kagame Tshisekedi wataka mapigano DRC yasitishwe. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 18. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, katika ukurasa wake wa mbele. Pata nakala yako, some kwa undani zaidi. Pamoja na gazeti ya Habari Leo mikononi mwangu, nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni no reform no election, mshike mshike siku 48 za moto baada ya kuwekwa kiti moto na ofisi ya msajili Chadema yatangaza mkakati wa kampeni bila mabadiliko hakuna uchaguzi, waanza na kanda ya Sugu. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Ukurasa wa mbele wa gazeti hili ukipambwa na habari picha inayomuonesha Aman Golugwa na nukuu yake ikisema, baada ya mkutano wa Mbeya mjini tutakuwa na timu mbili, ya kwanza itaongozwa na Lissu, nyingine Heche katika mikoa na majimbo ya kanda ya Nyasa. Tukimaliza timu zote zitakutana Iringa mjini Machi 29. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 4. Gazeti limeandika mapya ujenzi wa kituo cha Magufuli, bilioni 50.9 kiasi cha fedha kilichotumika kwenye mradi wa ujenzi wa kituo cha mabasi Magufuli. Ni kama wamekosa mpango mkakati wa kulifanya likamilike. Kama fedha ni tatizo, wangeweza kumpa mkataba akamalizia mwenyewe na kufanya biashara kwa makubaliano maalum. Lawrence James. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 12. Gazeti limeandika askofu atema nyongo kwenye jubilei ya Kilaini Bukoba. Wakati askofu msaidizi Methodius Kilaini akiadhimisha miaka 25 ya uskofu, serikali imetakiwa kuheshimu taaluma. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika mambo manne Profesa Janabi akishinda WHO. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Biteko upotevu wa maji hasara kubwa, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 2. Gazeti limeandika Dar es Salaam, kwa mujibu wa ripoti ya utendaji mamlaka za maji nchini, kiwango cha upotevu wa maji kwa mwaka wa fedha 2023/2024 kilikuwa ni asilimia 36.8, sawa na hasara ya shilingi bilioni 114.12. Hatua hiyo imesababisha Waziri Doto Biteko kuziagiza. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi katika ukurasa wake wa mbele. Tulitazame sasa gazeti ya Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni mafanikio makubwa ya serikali kupitia MSD. Ni katika kipindi cha uongozi wa Rais Samia yafanya uwekezaji mkubwa ni pamoja na uimarishaji upatikanaji wa bidhaa za afya. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika Profesa Mapesa anika mafanikio ya Rais Samia chuo cha MNMA. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 4. Kamati ya Bunge yaridhishwa utekelezaji wa mradi wa TAZA. Habari katika ukurasa wa 4. NACTVET yaja na mfumo wa ukusanyaji wa takwimu kielektroniki. Habari katika ukurasa wa 11. Lakini pia gazeti hili limeandika Wasira afurahisha ubunifu wa mwenyekiti wa CCM Mbeya. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 14. Wakopaji watakiwa kutotumia mali za familia bila ridhaa. Habari katika ukurasa wa 11. Raia wauawa katika mashambulizi mapya kaskazini mwa Msumbiji. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti hili limeandika NSSF yajivunia kasi ya ufanisi mafanikio sekta ya hifadhi ya jamii. Habari katika ukurasa wa pili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Tutazame sasa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenyewe limeandika matumaini mapya wagonjwa wa figo, gharama za usafishaji damu kushuka, foleni kupungua, kisa ongezeko mashine. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Uwekezaji mashirika ya umma wapaa miaka 4 ya Rais Samia. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika simulizi msomi anayeunga mkono VETA. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3. Kamati yapendekeza marekebisho ya sheria kuwa bana wageni. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Kamati iliyoundwa kuchunguza wafanyabiashara wa kigeni Kariakoo imependekeza marekebisho ya sheria ya uwekezaji mwaka 2022 ili kuwabana. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye gazeti Nipashe ni wasakwa na polisi tuhuma wizi wa mafuta kuchoma gari. Habari katika ukurasa wa 5. Mchungaji afungwa jela kwa uvamizi. Habari katika ukurasa wa 7. Kagame na Tshisekedi wakutana uso kwa uso. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti Nipashe ukurasa wake wa mbele michezo limeandika bodi ya ikana Yanga dabi bara itarudiwa. Habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Na gazeti Mwanahalisi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni JPM apewa kisogo. Habari katika ukurasa wa pili. Vigogo warejea rasmi Chadema. Habari picha inamwonyesha John Shibuda, Anton Komu pamoja na Dr. Wilbrod Slaa. Habari katika ukurasa wa 8 wa gazeti hili. Mashehe 12 maumivu mapya wapelekwa tena gerezani. Habari katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili. Mashehe 12 walioachiwa huru na Mahakama Kuu kanda ya Dar es Salaam wiki mbili zilizopita bado wanaendelea kusota gerezani. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanahalisi. Pata nakala yako usome kwa ndani zaidi. Tazame sasa gazeti Uhuru kweli daima lenyewe katika ukurasa wake mbele, habari iliyopewa kipaumbele, Rais Dr. Samia wa Tanzania, tuombe umoja, amani, utulivu. Atoa salamu za shukrani kwa kutimiza miaka 4 madarakani kupitia ukurasa wake wa Instagram. Habari katika ukurasa wa pili. Majaliwa aeleza miradi lukuki iliyotekelezwa. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili. TANROADS yatia saini ujenzi wa barabara da. Habari katika ukurasa wa 16. Miaka 4 Rais Samia, kasi ya maendeleo, mafanikio makubwa. Habari katika ukurasa wa 11 hadi ukurasa wa 14. TFRA yagusia mapinduzi makubwa sekta ya kilimo. Habari katika ukurasa wa 16. Chuo Mwalimu Nyerere chaanika mafanikio 13. Habari katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika upatikanaji maji safi mijini wafikia asilimia 84, vijijini asilimia 79. MSD yataja mafanikio yake miaka 4. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima. Pata nakala yako, some kwa undani zaidi. La gazeti Zanzibar Leo, kwa kweli na wazi, lenye limeandika kuelekea uchaguzi mkuu 2025, Hemedi wataka viongozi CCM kuongeza ushirikiano. Mwani utegemeo kiuchumi kwa wanawake, Mama Mariam. Habari katika ukurasa wa pili. Msajili wa hazina aonya utekelezaji wa miradi kimya kimya. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Mwanamke anayetuhumiwa kuolewa na waume wawili apandishwa kizimbani. Habari katika ukurasa wa 10. Wahamiaji 177 wa Nigeria warejeshwa kwao. Habari katika ukurasa wa 9. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Na sasa tukikia habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani. Mikononi mwangu nalo gazeti Mwanaspoti kata ya michezo na burudani lenyewe limeandika Simba danganya toto, takwimu za ligi za fichua uhalisia. Habari katika ukurasa wa 10. Misimu mitatu katika kipindi cha kuanzia msimu wa mwaka 2021 hadi 2022, 2023 2024, Simba imeshindwa kubeba ubingwa wa ligi kuu bara. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 10. Mfaransa kuamua kesi ya Yanga CAS, habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Liverpool kutema majembe 12, undani ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Man United yaongeza striker mwingine, habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti hili limeandika kijiwe cha Salim, refa wa kwanza wa kike na vituko vyake, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili, huku gazeti Mwanaspoti likiandika kufuzu World Cup kesho ni Rwanda na Nigeria saa 1 kamili usiku. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti usome kwa undani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani. Gazeti ya Habari Leo katika ukurasa wake wa nyuma limeandika Morocco hana wasiwasi, Yanga hakuna kulala, Afado na mikakati mizito. Undani wa taarifa hizi ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mwana FA ya mpatano Alikiba, habari katika ukurasa wa 21. NBC yajivunia kuendeleza gofu, habari katika ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ukurasa wake wa nyuma, habari za michezo na burudani. Gazeti Nipashe mwanga wa jamii katika ukurasa wake wa nyuma limeandika Fadlu ataka mabao mengi ugenini CAF, aeleza itakuwa mtaji kwa Simba kufuzu hatua ya nusu fainali. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 23. Bodi ya ikana Yanga dabi bara itarudiwa, habari katika ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe. Nipashe likiandika Liverpool ijitosa rasmi kumnasa Isak, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 21. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga jamii. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Na ukurasa wa nyuma wa gazeti Nipashe mwanga wa jamii unakamilisha rukuzi ya vichwa vya habari magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante na kwaheri kwa sasa.